Hatimaye rekodi nyingine imewekwa hapa Tunisia. Sisi Simba Sports Club tumefanikiwa kuweza kupata ushindi wa bao 1-0, bao zuri ambalo limefungwa na Jean Charles Ahoua, asisti tamu kutoka kwa Leonel Ateba dhidi ya wenyeji wetu CX Sfaxien ambao wenyewe walikuwa hapa nyumbani katika mji wa Tunisia katika mji wa Tunis nchini Tunisia. Mpira mkubwa umepigwa, furaha kwa wana Simba, kila mwana Simba aliyopo nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania pengine amefurahi kama mimi ambavyo nimefurahi. Story nzuri kutoka hapa Tunis, CEO wa Simba, ofisa mtendaji mkuu wa Simba, Le Madame, Le Big Boss Zubeda Sakuru ameweka rekodi nyingine. Tusikilize rekodi gani ambayo yeye ameiweka, lakini nikuibia kidogo safari yake ya kwanza akiwa katika hiyo nafasi ya ofisa mtendaji mkuu CEO nje ya Tanzania, amefanikiwa kuweza kupata ushindi wa bao moja ambalo limefungwa na Jean Charles Ahoua na kufanikiwa pia kupata pointi tatu ambazo sisi Simba Sports Club tulizifuata hapa Tunis katika nchi ya Tunisia. Tumsikilize mwenyewe. Madam, mambo?
Poa, habari?
Uko vizuri?
Sala.
Sasa mbona umepooza jamani?
Unataka nifurahi zaidi?
Chinja kama unaona Ahoua alivyokuwa anachinja pale.
Yaani hatari sana.
Nikakupa ile style yake ya kuchinja ile utaiweza ile?
Ah, wacha we, vitu vizito sana.
Vitu vizito. Tueleze kwanza kutoka kwako. Kwa mara ya kwanza kwenye nafasi uliokuwepo umetoka nje ya Tanzania na kuweka rekodi ya kufanikiwa kupata ushindi wa bao moja na kukusanya pointi tatu kama malengo yetu yalivyo.
Kwangu mimi ina maana kubwa sana kwa sababu kama mtendaji mkuu naelewa kwamba kiu ilikuwa kubwa sana kwa wanamsimbazi, lakini pia kwa Watanzania kuona kwamba klabu kubwa kutoka Tanzania inafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Na nimefurahi kwa sababu sio tu kwamba tumeshinda pointi tatu muhimu, lakini vile vile mpaka sasa tumepata kuongoza kundi letu.
Mimi nilikuwa uwanjani na wewe, pengine kwa mtu ambaye hajakuwa uwanjani na wewe hajapata nafasi ya kuona. Ahoua, kimbia, Ateba, nenda, kaba huyo. Nini kilikuwa kinakupelekea vile?
Ni excitement kwa sababu tunafahamu kwamba matarajio ya ofisi yetu kama waendeshaji na watendaji wa ofisi ni kuona timu ina mafanikio. Kwa hiyo kwangu mimi mojawapo ya mafanikio ambayo najivunia ni kwa sababu ni kuwapa motisha vijana wetu, lakini vile vile kwa sababu tayari tuna benchi kubwa la ufundi ambalo linakidhi ubora, na kama management kazi yetu ni kuandaa mazingira wezeshi. Kwa hiyo kwangu mimi ushangiliaji wangu ulikuwa unaendana na kuzingatia kwamba kabla hata ya kuwa afisa mtendaji pia ni shabiki mkubwa namba moja wa klabu yetu,
Mbona unavyofanyaga vile uwanjani vile? Kaba huyo.
kwa sababu tulikuwa wachache.
Haya, sawa. Nini ambacho kimekufurahisha kikubwa leo hii?
Kilichonifurahisha sana leo ni nidhamu ya jumla na vile ambavyo timu yetu ilikuwa inacheza kwa umoja zaidi, na pamoja na kwamba tumecheza katika mazingira magumu kwa klabu ambayo tayari ilikuwa imeshaonesha kila aina ya mchezo usio wa kimchezo. Kwetu sisi ilikuwa ni sehemu ya kuonesha ukubwa wa klabu yetu ya Simba Sports Club na vile ambavyo tumeweza kuwa vinara wa mashindano ya kimataifa hasa hasa kutoka Tanzania.
Bao la Jean Charles Ahoua, assist ya Leonel Ateba, pasi ndefu ya Che Malone Fondoh. Ipi ilikuwa tamu zaidi kwako?
Everything, it was exceptional. Kwa hiyo kwangu mimi kama afisa mtendaji mkuu niliona matunda ya kitimu zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi kila mmoja katika kundi lile la vijana 11 walifanya kazi ambayo tulikuwa na matarajio nayo.
Tuambie kilichokuwa moyoni mwako, safari yako ya kwanza na timu kwenye nafasi ya CEO, ofisa mtendaji mkuu kwa Kiswahili, umefanikiwa kuweka rekodi ya ushindi bao moja kama ambavyo wanasimba walikuwa wanahitaji, lakini tumescore pointi tatu kama ambavyo tulikuwa tunahitaji pia, lakini pia tumeenda kuwa kileleni, yani kwenye ligi kuu ya NBC tupo kileleni na huku kwenye CAF Confederation Cup pia tupo kileleni. Moyo wako unazungumza nini?
Unazungumza kwamba kuna kazi kubwa ya kufanya kwa sababu kama tulivyoona ushindani ambao upo katika kundi letu umeonyesha kwa kiwango gani kila timu pinzani tunayokutana nayo inakuwa imejiandaa kukabiliana na Simba. Lakini kwa ukubwa wetu sisi Simba Sports Club inatupa mtihani mkubwa kwa sababu mwisho wa mechi moja ni mwanzo wa mechi nyingine. Kwa hiyo kama ambavyo tumeona katika mechi hii, naamini Tupo bado katika nafasi ya kuweka mazingira mazuri zaidi kwenye mechi inayofuata ya Luanda, Angola.
Sio mimi nimemaliza, lakini naomba nikupe hii mic uzungumze na wanasimba waliokuwepo nyumbani, wengine walikuwa wanatuombea, wengine wamefanya sala, wengine wamefunga, wengine wamefanya ibada kuhakikisha tunaweza kufanikiwa kupata pointi tatu, na hatimaye imekuwa hivyo. Nakupa nafasi uangalie kamera pale, uzungumze na wanasimba wote ambao wanakuangalia wewe. Mimi naondoka, nikutakia usiku mwema.
Asante sana.
Sawa.
Kwenu wana Simba wote na wana Msimbazi, nachukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuendelea kuiunga klabu yetu mkono, na pia tunawatakia kila laheri katika mwaka huu mpya. Tunaamini kwamba utakuwa ni mwaka wa mafanikio, sio tu katika ligi kuu ya Tanzania bali katika mashindano ya kimataifa. Safari ndio kwanza imeanza, kaeni tayari. Ubwela, ubwela, ubaya ubwela. Nawatakia wana Msimbazi wote Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote kila laheri katika mechi zinazofuata. Ubaya ubwela.